Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Papa President, habari?
Mzuri tu.
Hebu jitambulishe kwa wasikilizaji na watazamaji wa Tanganyika TV, wanapenda wajue jina lako. Wewe unaitwa nani?
Mi kwa majina naitwa Dunia Rashidi, naishi hapa Lexington, Kentucky, USA.
Naona wazee wetu walikuchemsha mle. Hebu tuambie kulikuwa nini? Kwa nini tuliona watu wanakogotana kogotana? Ilikuwa ni nini?
Unajua kila jambo mpya huwa watu hawaelewi, inachukua muda. Kwa hiyo watu wameshazoea yale mazoea, kuingia kwenye mazoea mengine inakuwa shida sana. Ndo maana kulikuwa vile kama changamoto, lakini mambo yote ilikuwa sawa.
Ni kitu gani ambacho hamkuelewana na wazee wetu? Kulikuwa ni nini? Tuambie.
Hamna tukuelewana, tulielewana ila wao wanapenda more details, yani kama vile
Uende kiundani zaidi.
ukinunua gari tairi ni bei ngapi, mafuta bei gani? Sasa ndo kwenye hapa tukuelewana yani, lakini sisi tunaweka kwa jumla, kama tunanunua gari basi.
Hebu ambie watazamaji wa Tanganyika TV ni maendeleo gani ambayo mnaandaa hapa Lexington?
Hapa kwetu Lexington tunaandaa maendeleo nyingi sana. Hivi tuko tupenda tununue truck za kusomba mamizigo za kusaidia babondo wanapenda kuhama. Tuko tunanunua gari ambayo itakuwa inapeleka babondo kwa makazi, juu wengi hapa wana magari na bado ni wageni. Tuko na kitengo kingine tunapenda tufungue daycare ya babondo ili tusaidiane kwa watu ambao wana watoto watoto manyumbani kwao. Hayo ndio maendeleo tuko tunapigania sasa hivi.
Okay, na unaona depuis wakuchagule kuwa rais wa Babondo hapa Lexington, changamoto gani ambayo umeshapata? Kitu gani ambacho ukikaa unasema kuongoza Babondo haiko hizi? Kitu gani?
Unajua kuongoza umati sio kitu rahisi, ni kitu ngumu sana, kinaomba muda na ndio changamoto tuko nayo, lakini baada tu ya muda wataelewa tunapenda nini na nini ndio kitaendelea.
Ushauri gani ambao unaweza kuwapatia wa president wengine ambao wako mahitaji zingine? Ushauri gani?
Ushauri saa tuwe kimoja, tupendane, na kuna changamoto kubwa sana. Kama kiongozi lazima uvumilie yote, na bila uvumilivu hauwezi ukafanya hii kazi, kwa sababu ni kazi ya umma, inaomba uvumilivu kubwa sana.
Asante sana Papa President.
Asante sana bwana mchungaji Yaya.
Msikilizaji na mtazamaji wa Tanganyika TV, kama kisi niliwaambia, tulikuwa hapa Lexington, Kentucky. Tanganyika TV tuko hapa Lexington, Kentucky. Tulisikia kwamba kuna kikao cha Wabondo na ndio maana tumekuja hapa ili tuje tukava, tuwaonyeshe ni kitu gani ambacho kinaendelea. Kuna mambo mengi sana ambayo yamesemwa na watu wamekula chakula, kulikuwa wahubiri ambao walihubiri, wa vijana wetu wamecheza, yani kuna mambo mengi sana ambayo yalipitikana, na nafikiri kwamba hautapitwa. Tanganyika TV tuko hapa ili tukuletee yale ambayo yamepitikana hapa. Tuko na Papa Choma hapa, yeye iko kama vile sekretari wa eta ya Kentucky. Papa Choma, habari?
Mzuri.
Papa, ndo tusogee hapa. Upapa huyu yeye ndo iko sekretari wa Babondo hapa mweta ya Kentucky. Baba, nilikuwa napenda niulize maendeleo gani ambayo mnatuandalia juu ya kuendeleza watu wetu wa Babondo hapa? Maana hapa Lexington tumesikia kwamba watanunua mabasi, watafanya madaycare za watoto. Ku niveau ya eta ni nini ambacho mnatuandalia kama vile maendeleo?
Nashukuru kwa swali lako. Labda tu kwa ufupi ninachoweza kusema ni kwamba kwa sasa hivi bado tupo kwenye kipindi kwanza cha kukusanya maoni ya raia, kwa sababu tumetoka kwenye ule mfumo wa kusema tuanze tu kuingia na kufanya vitu, lakini tunataka tufanye vile ambavyo raia inapenda. Kwa hiyo tunakusanya kwanza maoni ya raia, na kwa kufanya hivyo, kwa sababu ni state, ina maana tunaenda siri kwa siri, kupitia kama hivi tumekuja kwenye kikao cha Assemblée Générale cha uongozi wa Lexington au cha jamii ya Lexington. Kwa hiyo tunapata maoni hapa, tunaenda sehemu nyingine hivyo na hivyo, itatufanya sisi sasa tuweze kujua kwamba raia inahitaji kitu gani zaidi, na hapo ndo tutaanzia.
Okay, naona kwamba muna focus sana maendeleo ya Kentucky. Na najua kuna watu wengine ambao wako maita zingine wana focus nao juu ya maendeleo ya ile eta ambayo wako. Sasa kukotea kwetu, kama tutawaza tu maendeleo ya hapa, je, kuna mawazo yoyote juu ya maendeleo ya kwetu?
Nafikiri bila shaka kabisa kuna mawazo ya maendeleo kuhusu nyumbani, lakini maendeleo mazuri ya nyumbani ambayo ni ya kudumu yanahitaji watu wenye ufahamu na wenye ile wanaita experience, ina maana uzoefu fulani wa kazi au hiyo ya maendeleo, kukaa pamoja na kuweka kitu kimoja, kwa sababu changamoto moja ni kwamba kila mtu anakuwa na wazo lake. Huyu anafikiria kufanya haka, anaanzisha, huyu naye anafikiria kuanza haka. Sasa hutu tunakuwa ni tumiradi ambato hata kama tutafanya nyumbani hatuwezi tukasaidia sana, lakini ile kwamba tukiweza kukaa pamoja, kila mtu mwenye mawazo tunakaa pamoja na tunaweka pamoja ili kuyapa mwelekeo mmoja, nafikiri hilo ndo linaweza likawa la msingi zaidi.
Lakini kwa sasa hivi hamuyakuwa na maendeleo na mawazo yoyote ile juu ya maendeleo ya kwetu, bado hamuyakuwa na hayo mawazo
Kama nilivyosema, mawazo yapo kwa maana ya kwamba miradi midogo midogo.
kama miradi?
Kwa mfano sasa hivi kuna shirika ambayo inaitwa Action for Humanity imesajiliwa hapa Lexington, Kentucky. Ukienda hata kwenye mtandao www.actionforhumanityah.org inafanya kazi hapa na Kongo imesajiliwa kabisa. Kuna shirika nyingine ambayo pia imesajiliwa Kongo ila wasimamizi wako hapa. So unaona hizo zote ni ile nini, shauku ya kufanya vitu nyumbani. Lakini changamoto ninayosema ni ile tu kwamba hivyo ni vimiradi vidogo vidogo ambavyo haviwezi vikasaidia ile jamii ya nyumbani kwa wingi. Ili kuisaidia kwa kiasi kikubwa inabidi kufanya kitu kimoja kikubwa kizito chenye uwezo wa kusaidia raia kwa kiasi kikubwa.
Na hizo shirika ambazo umesema wamesajiliwa tayari, watakuwa wanafanya nini kule kwetu? Niambie specifically.
Unaweza ukatembelea mtandao kama nilivyosema, unaweza ukawaone baadhi ya kazi zao, lakini moja kwa moja, kwa mfano kwa kule nyumbani sasa hivi mradi ambao huko mmoja ni wa ulinzi wa mazingira wanaita environmental management, na humo mna nusu ya kilimo. Lakini kitu kingine wanachokifanya ni ile wanaita humanitarian services, ina maana huduma kwa watu wale ambao haswa sana kwa jamii ile ambayo imeathirika na vita, kama vile mfano unakuta mtoto ni yatima ambaye uyatima wake unatokana na kwamba vita vilimtenganisha na wazazi au na walezi wake. Kwa hiyo kuna zile misaada kidogo kidogo inapelekwa kule kuwasaidia.
Asante sana ndugu.
Nashukuru pia kwa kunipa nafasi.
Alright. Naam, ndugu mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Tanganyika TV, tuko na Papa Ilunga hapa, yeye ndo iko mtu wa kuchunga makuta. Kwa hii mapla zote zenye tuliwaambia kwamba presida wa Lexington, wa Babondo hapa Lexington, ana maproje mengi sana. Kwa hiyo mtu mwenyewe atakuwa na ile problem yote ya makuta ni yeye Papa Ilunga hapa. Kwa hiyo Papa Ilunga, hebu tuambie projet zenye presida alisema leo. Je, kuna shirika ambayo itawasaidia pesa ama hizo pesa zitatoka kwenye mifuko ya watu wa Babondo porque ile maproje zenu zitimie? Tuambie.
Ndio ndugu mtangazaji na ndugu mheshimiwa mtu wa development, najua hiyo swali iko very easy. Ni kwamba kitu ya kwanza naweza nikaomba watoto wa Lexington watu trust na Wabondo watukubali kwanza, kwa sababu wameshatuchagua na wametupa ile mamlaka sisi kuwasaidia, na tuko tayari kujitolea kufanya kazi yoyote ile ili kimaendeleo. Ni kwamba kwa kweli hatujao na shirika yote ambayo tunategemea inaweza kutusaidia, lakini mifuko ya watu kama tuko pamoja na tunashikimana kulingana na matatizo ambayo yanataka kujitokeza, tusolve sote pamoja, najua tutakuwa very easy kuyesolve. Ya, ni kwamba tunajua tayari tuna watu wakubwa ambao kwenye wana maendeleo mengi, tunatumika nao kazi kama vile wewe. Yes. Na umesimamia kitengo cha maendeleo. Kwa hiyo tusione kama maajabu, tunaweza kupata hata shirika hata moja inaweza kutusaidia. Ni kwamba ni kitu tunaomba tu muhimu kwanza watu trust, watupe moyo, tusahau yote ya zamani na tuanze mambo mengine mapya. Ndio, nina imani katika mifuko yao kwa sisi kufanya maendeleo itakuwa vigumu. Sababu kweli tunahitaji na misaada kutoka kampuni zingine mbalimbali zinaweza kutusaidia. Na yale yote kama nyewe wakitupashia moyo mzuri na wakituonyesha kweli kweli wanatutrust, tuko razi kujitolea katika kipindi chochote kile, akiwa usiku uwe mchana, kuwafanyia kazi. Lakini nina imani kushirikani watu umoja tutafanya kazi.
Okay, naona maendeleo ya Babondo hapa Lexington ni mazuri sana. Ushauri gani ambao unaweza kuwapatia wa presida wengine ambao wanaongoza familia zetu za Wabondo? Ushauri gani ambao unaweza kuwapatia juu ya development ya maeta zao na wao?
Ya ndugu yangu ni kwamba ushauri ni umoja, kuwa muwazi.
Kama jinsi ninavyokuambia, na wewe uko pamoja na sisi. Kamati yetu iko clear, tuko wazi. Kila senti iko kwenye karatasi. Basi, na kitu kingine ni tujitahidi kutumikia community yetu bila malipo, wala bila faida yoyote, wala kuwaza sema kesho naweza nikachomoa dola 5. Kwa sababu ukichomoa dola 5 kule ndani umejichomolea mwenyewe dola 5, kama vile unajibia mwenyewe. Lakini kitu kimoja tu ni kwamba wawe wawazi na wajitume kikazi, basi watafanya mafanikio mema.
Asante sana ndugu, nakushukuru.
Okay, asante sana ndugu yangu.
Ndugu mpenzi msikilizaji wa Tanganyika TV, tuko na dada zetu hapa, dada zetu wa Babondo. Tutaanza na kuuliza mmoja mmoja. Dada, jina lako nani kwanza?
Kwa jina naitwa Aurelie Beatrice Bawili.
Naona unapendeza leo.
Asante.
Dada, jina lako nani?
Kwa jina naitwa Keisha.
Alright, naona mnapendeza nyinyi nyote. Naona hapa kulikuwa kikao cha Wabondo. Hebu muniambie ni nini ambacho waliongea mule ambacho mumejifunza?
Mimi nilifika nyuma, so sikusikia vya mingi, lakini kisi nilifika waliongea kuhusu kununua vitu vya kusaidiana kwa sababu mama wako nahangaika nafasi ya kuacha watoto, so batanua nani sale yenyewe wanaweza anza kuweka watoto daycare na basi ya kupeleka batu kazi ya hiyo tu ndio nisikia, lakini vingine vyote sikusikia.
Okay, dada na wewe ulisikia nini? Nini ambacho waliongea mule ambacho umejifunza?
Oh yeah, mi nimefika mapema sana na kweli walikuwa wanaongelea kuhusu yani jinsi gani wanaweza kakomboa Kongo. Yeah, waliongea mengi lakini hiyo naona ndio ilikuwa topic ya siku ya leo.
Ndio topic ya siku ya leo. Okay, mimi nashukuru sana napata muda wa kuongea na nyinyi. Ushauri gani ambao mnaweza mkawaambia vijana wengine ambao wanawafuata
Oh,
kuhusu maisha ya hapa?
basome, stay in school, respect parent yako.
Mimi kwa upande wangu naweza ona nibashaurie sana sana Babondo kwa sababu hapa Kentucky tuko na Babondo zaidi ya vijana zaidi ya 100, ila Babondo wewe wanakia kikao utakutanisha 15, 14 ya. So please mwanze kia kikao ili mjue maendeleo yenyewe iko naendelea Kongo, kwa sababu sie viatu tafika Kongo, lakini kupitia wazee wanatuonesha na kutuambia viko naendelea Kongo. So karibuni sana.
Okay. Kuna vijana wengi sana ambao wanakuangalia kwenye Tanganyika TV. Kuna wengi ambao wamekimbia shule wakaamua waweze kutumika makazi. Ushauri gani ambao unaweza kuwapatia?
Kwa upande wao sio freshi kwa sababu vijana kama vijana kisi kwa kuya huku bazazi yetu hawezi soma tena huku, so sie ndio tutanani tutaishi huku zaidi. So kwa upande wangu naweza ona baende kwa masomo, baangalie kisi wanaweza soma, kwa sababu hawezi endelea jo kama company uko na 18 19 unaanza kupeleka mkampani, so uko najizeekesha. Afadhali nenda kwa masomo 4 years 5 years unapata degree yako, unaenda tumika kazi ya mzuri.
Asante sana dada yangu.
Asante.
Dada, sikukushukuru, acha nikushukuru na wewe. Asante sana.
Hamna shida.
Alright. Ndugu mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Tanganyika TV. Ongea kwenye Tanganyika TV.
Yeah, okay, so guys, usisahau subscribe, like, comment and share and turn the notification post on.
Subscribe Tanganyika TV.
So kwa kwanza kuona you know? Yeah, thank you.
Okay, asante sana. Ndugu mpenzi msikilizaji na mtazamaji, kwa gisi tumesikia kikao cha Wabembe ambao kilikuwa hapa, wamesema kwamba ni maendeleo kwanza. Wabembe wa Lexington wameamua kwamba wanunue basi ya kupeleka Wabembe wengine kwenye makazi. Wakasema kwamba wafanye na daycare center, yaani nafasi ya kuchunga watoto kama wazazi wanaenda makazini. Vile vile tumesikia kwamba watanunua na truck ya kusaidia watu kama kuna mtu ambaye anahama, wanasaidia wale ambao wanahama. Ni maendeleo ambayo Wabembe wa Lexington wanapenda wafanye. Kwa hiyo tutapata habari zaidi kutokea kwa wazazi nao vile vile. Asante sana.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.